Yes, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kuliko jana. Sasa tunafahamu kwamba mke wa Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari pale Simba Sport Club, baadaye mambo yakawa sivyo ndivyo, tukamwona Haji Manara akamia Yanga Da Africans, akawa kama msemaji wa Yanga Da Africans. Sasa alipofika Yanga Haji Manara, mafanikio yakaanza kuwa makubwa, lakini pia tukaona akaanza maisha mengine kabisa. Hapo ndo tulipomshuhudia bwana Haji Sunday Manara kuongeza mke wa pili anayejulikana kwa jina la Rushaynah. Watu wengi wakajiuliza maneno mengi, mke ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na moja ya producer ambaye amewahi kuitengeneza album ya Alikiba. Hapa tunamzungumzia Yogo Beat. Sasa Yogo Beat ameweza kuzaa mtoto mmoja na huyu mwanadada anayejulikana kwa jina la Rushaynah, na walikuwa wako kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku hatufahamu nini ambacho kilichotokea. Tukaona kwamba Manara ni anamuoa Rushaynah na harusi ilikuwa ni harusi fulani vya jioni, huenda tukaita harusi ambayo ilikuwa imehudhuriwa tu na baadhi ya watu wa karibu wa Haji Manara. So alikuwa ni harusi fulani vya ambayo sio ya watu wengi sana na kama hivyo, au ni harusi fulani vya matashtiti mengi. Ilikuwa ni harusi ya tunaweza tukasema ya kimya kimya au harusi ya kawaida sana ambayo ilifanyika jioni na ilikuwa inahusisha ndugu pamoja na baadhi ya watu wa karibu wa Haji Manara. Sasa kuna story ambazo zinazoendelea kuhusiana na Haji Manara na huyu mke wake wa pili kwamba tayari yule jini mkatakamba ameweza kupita kwenye hiyo ndoa, na inavyosemekana kwamba hilo lililotokea huko Dubai ni zito kidogo. Sasa kwa mujibu wa wanazengo, wana mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na ndoa hii ya Haji Manara pamoja na Rushaynah. Unaambiwa kwamba safari ilikuwa ni kuelekea Dubai, walikuwa wameenda tu kimapumziko na vitu kaa hizo, ila kuna yaliyotokea huko Dubai siwezi kuyaweka hapa hewani na vitu kaa hizo kwa ajili tu kwa sababu sijapata uthibitisho wa hicho kitu. Sasa wanazengo wamekuwa wakizungumza mengi baada ya kwenda huko Dubai, kuna mambo yalitokea na the end of the day kwamba mambo ndo yakawa hivyo sivyo ndivyo. Na ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara unaweza ukakuta kabisa amemunfollow yule Rushaynah na Rushaynah amemunfollow Haji Sunday Manara. Kwa hiyo kweli ni jini mkatakamba ameweza kupita kwenye hili penzi. Nini ambacho kimetokea bado hatujafahamu mpaka hivi sasa, ila tutakapowapata wahusika wao wenyewe, ipo siku tutawauliza nini kilichotokea na ni kwa nini hawakuweza kuvumiliana, kwa sababu tunafahamu maisha ya ndoa ni maisha ya kuvumiliana. Sasa wao nini ambacho kimetokea na wakashindwa kuvumiliana, kwa sababu kuna vitu vingine hauwezi kuvumilia hata kama iweje, hata kama ndoa inatakiwa iwe ni uvumilivu, kuna vingine havivumiliki na vitu kama hizo. Huenda nani akawa mkosefu? Je, ni Haji Sunday Manara au ni Rushaynah ndiye aliyemkosea mwenzie? Lakini mpaka hivi sasa bado hatufahamu kuhusiana na nini ambacho kimetokea kwenye ndoa hii. Lakini pia ukipita kwenye peji ya Rushaynah bwana, kuna status ambazo amekuwa akizieka. Wanazengo wamekuwa akisema kwamba mbona kama anajifariji hivi kwa namna moja ama nyingine, status ambazo wengine wamekuwa wakimsifia, wengine wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea, wengine tu wamekuwa wakimwambia kwamba tunakupenda, endelea kuwa na moyo mzuri na vitu kama hizo. Kwa kila mtu amekuwa akiandika cha kwake, kila mtu amekuwa akimposti. Sasa Rushaynah amechukua zile status za baadhi za watu ambao walikuwa wakimposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, akaamua na yeye kuziweka kwenye mitandao ya kijamii tena huko Insta story, kwenye ni sehemu ambayo huwa tunaweka status kama kule WhatsApp na vitu kama hizo. Kwa hiyo Rushaynah ameamua kuziweka zile posti zote ambazo baadhi ya watu wamekuwa wakimposti na wakiwa kama wanampa nguvu kwa namna moja ama nyingine kutokana na hili ambalo limetokea. Sio kitu kizuri au sio kitu ambacho kinaweza kukupa furaha, kwa sababu kuna wengine watakuzungumzia vibaya kwa kitu ambacho kimetokea, kuna wengine wanaweza kukuzungumzia vizuri kama hizi status ambazo yeye ameamua kuziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna status ambazo zingine za watu wameziweka zinakuwa zinamponda kwa namna moja ama nyingine. Hatufahamu nini ambacho kinachoendelea, watu wanazungumza nini, ila hizo status bado hajaziweka, ila yeye ameweka zile tu ambazo zimekuwa zinampa moyo ama watu wamekuwa wakimfariji kwa namna moja ama nyingine. Kama hii nyingine na huyu aliandika oya na kupenda pia my forever we, alafu akaweka vimoji vya makopa, alafu akasema oya we nakupenda bana we wangu. Umeona? Ukiachana na huyo, kuna huyu mwingine anaitwa Miss HW anasema hasbunallah wa ne'mal wakil. Huyu mwingine akaandika mwamba huyu hapa, alafu akamtag Rushaynah akasema I am with you dear.
Lakini huyu mwingine alipita na kusema bebi wangu Rushaynah alivyo mzuri jamani, sijawaiona kama yeye, huyu dada mzuri jamani, ha mashallah. Huyu anaitwa Udaku. Lakini huyu mwingine anaitwa Selfa Cakes alisema much love babies Rushaynah, afa akasema keki yangu niletee. Lakini huyu mwingine alipita tu na kuweka kimoji cha kopa akasema Rushaynah kapole kenyewe na kupenda cute wa taifa. Huyu mwingine akasema sio jambo la kuchekesha ujue. Afu akamtagi Rushaynah anaitwa Asheli, afu chini akasema tucheke tuongeze sekunde za kuishi. Huyu mwingine anaitwa Kiba Pasua Kichwa anasema hayanihusu ila kwa uchache niliyofuatilia na kufahamu, afu akamtagi Rushaynah. Kwa hizi ni baadhi tu za posti ambazo watu wengine wameweza kuziposti kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea. Hawa ni baadhi ya watu wameonekana wakimpa moyo kutokana na haya ambayo yanaendelea. So wewe msikizi wangu, una comment gani? Una lipi la kumwambia Rushaynah ukipewa nafasi hivi sasa, au una lipi la kumshauri Haji Manara ukipewa nafasi hivi sasa? Hebu dondosha hiyo comment yako ambayo ukipatiwa nafasi ya kukutana na Rushaynah au Haji Manara unaweza kumwambia chochote. Utamwambia nini? Tuwekee comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, niite Vida Mswazi, Vida Mswahili, ukiniita VVIP San V Vida, mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na duniani kwa ujumla, inakuwa vyedi zaidi ya jana. Kesho pia ni siku ama nini? Good day.